Nzuri ambao wamekuwa wakiifanya katika maeneo yao. Tumeona kazi kubwa na nzuri sana inafanywa. Tumezunguka kwenye mabanda haya, tumeona kila jitihada za kuhakikisha kwamba watu hawa wanatoa elimu kwa jamii. Maonyesho haya ni darasa tosha. Hili ni elimu kubwa sana. Ukiwa unasikia Nane Nane unaweza ukadhani ni ngoma za kienyeji, lakini Nane Nane hii, hebu ingia uone nini kinafanyika huku ndani. Usipite barabarani ukasema nimepita Nane Nane. Hapana. Tenga siku nzima katika siku hizi 8, angalia siku moja uko na nafasi, tembelea maonyesho haya. Inawezekana sio kanda ya mashariki, inawezekana ukaenda kanda ya ziwa kule Mwanza au Simiyu ukaangalia kinachofanyika. Unaweza ukaenda kanda ya kati kule Dodoma ukaangalia. Wito wangu kwa wananchi ni huo kwamba nendeni mkajifunze Nane Nane nini kinafanyika. Msisikilize na kusimuliwa na kuonyeshwa na mtu ambaye amefika pale. Nenda mwenyewe kaone jambo gani watu wanafanya, wanatumia akili gani. Sasa hivi dunia imebadilika sana. Tumeona mambo makubwa sana yanafanyika hapa, na mimi nimetamani sana kurudi tena siku ya pili hapa kuona, kuendelea kujifunza kwenye mabanda ambayo sikufika, kwa sababu kuna elimu kubwa na tunahitaji kujifunza. Na kwa hiyo natoa wito kwa wananchi wote ambao hawajafika kwenye maonyesho haya waje wajifunze, kwa sababu kuna elimu kubwa sana inapatikana katika maeneo haya. Na pia wananchi waendelee kuheshimu misitu. Uoto wa asili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ndio tumepewa, hii ndio zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa hawa waliopewa mamlaka kusimamia ni vizuri wakaendelea kufuata sheria na taratibu zilizowekwa, lakini pia wananchi nao pia wajitahidi sana kufuata sheria, kwa sababu hii ndio urithi pekee tuliopewa kutoka kwa Mungu.